Naam, Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV, na leo kwenye harakati zetu tumekutana na moja kati ya sherehe ambazo tuliona tusizikalie kimya, tuje tuwaletee mashabiki wa Moz Public TV, na hii imefanyika na Bingote Music, na tutaenda kupiga nao story tu hapa, afu tutajua sherehe ilikuwa na maana gani na mambo kama hayo. Brother, mambo vipi?
Shwari sana.
Inakuaje? Ya, wewe kama CEO wa Bingote Music, ili la leo tukumbukane, labda lilikuwa linamaanisha nini?
Hii hapa tuliangalia kwenye idea nyingi, watu washafanya mengi, lakini tukaona no, sisi ni watu ambao tunafanya vitu tofauti. Tukawa tumejaribu kufanya tuwakumbuke. Ya tulidis kwamba ni wayatima, walemavu, wajane, wasiojiweza, wanani, walemavu, yani watu wengi wengi tumadisi ambao hawajiwezi. Yeah.
Na labda hii ilikuwa ni message kwa nani labda?
Hii hapa ni kwa wote tu, jamii nzima ambayo imetuzunguka. Yeah.
Mabosi wametajwa wengi sana mle.
Yeah, wala isapoti. Yeah.
Na labda walijuaje sasa na mliwafikiaje na walilipokeleaje ili la ambalo la tukumbukane, labda wakati mmewafikia walilipokeaje labda?
Yeah, kwa kweli walielewa na walikubali sana, wakasupport na watoto mmefikiria nini? Wakasema yeah, mautundu tu yani. Tukawa tumwambia tumefikiria hivi hivi hapa hivi hapa hivi hapa, tunafanyeje? Mtatoa support? Akasema yani tunaelewa kazi. Ikabidi tuingie studio. Yeah.
Okay. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwaje?
Kama kawaida tu.
Nani jina tena vipi?
Yeah, mi hapa niite Sister Mira OG.
Sister Mira, na kwa hili labda ulifurahia nini labda kwa hili ambalo mlifanya labda la tukumbukane?
Mi nilifurahia sana tu maana tulifanya fresh sana. Hakuna watu ambao washawahi kupiga idea kama hii yetu. Kwa ni nzuri sana, watu wamefurahia na si pia yani tunajisikia amani yani. Yeah.
Labda unaweza ukaliongeleaje hili? Kuna wewe umetaja mabosi wengi sana na labda walilipokeaje ile ambalo labda mliwafikishia?
Yeah, walipokea vizuri sana tu. Yani wamependa sana. Si unajua tena watu wenye brandi zao. Yani wamefurahia sana tu. Yeah, si kufanya vitu kama hivyo.
Moja kati ya masapota ambao uliwataja aliweka mchango mkubwa sana kwenye hii.
Wote wameweka mchango mkubwa sana wote. Yeah.
Lakini kuna
Kama ni au nitaje mpaka na michango yao.
wanaweza kuwa hata labda wanaweza kuwa hata 10, lakini mmoja akaweka zaidi ya wengine labda hata.
Au basi. Yani wote nakwambia wote. Yani sijui kama walikuwa wanalinganishiana vile tuone ambao ataweka zaidi. Yani wote wameweka yani fresh tu. Yeah.
Wanasemaga Sister Mira, labda tukienda studio unaandikiwaga nyimbo.
Mimi hapana, siwezi kuandikiwa nyimbo na nani? Mimi najiandikia mwenyewe, yani natunga verse zangu mwenyewe, napiga fresh. Yes.
Hivi wewe unaweza kuimba mziki wa wewe mwenyewe labda?
Naweza. Yeah, naweza.
Labda ushafikiria labda siku moja kuimba nyimbo zako wewe mwenyewe?
Yeah.
Na labda ushaimba labda.
Bado sijaimba ila suni tu naimba. Yes.
Na labda idea ya huo wimbo ambao utauimba na nini, labda ushauandaa unaitwaje na vitu kama.
Bado sijaandaa. Yani kuandaa ni kitu cha kawaida. Hata sasa hivi tu naweza nikaandaa na napiga. Yeah. Kwa hiyo idea ni nyingi ambazo naweza nikataka kupiga, lakini nachagua ile ambayo itakuwa kama imefinya sana hivi. Yeah, ndio nataka nichague sasa nzuri zaidi. Yes.
Na labda unaona idea gani ambazo zinaweza zikafinya labda kwa hapa kwetu?
Idea ni nyingi za kufinya, ni nyingi sana. Naweza nikakutajia hapa na wewe mpaka unaweza ukachoka, yani nyingi sana. Yes.
Sister Mira, hapa tulikuona na uligawia baadhi ya watu vitu hapa. Ni mtu gani ambaye labda ulimuona hapo ukasema huyu kweli hichi tulichomfanyia ni vizuri sana?
Yeah, kuna watu nimewaona kabisa nikaona da hawa hichi ambacho tunawafanyia kabisa. Yani sijui niseme nini kabisa. Yani wale niliowaona pale, kuna watu nimewaona nikasema hawa kabisa yani ni really.
Takiwa labda kupewa hichi ambacho tulifikiria.
Yeah, kabisa yani. Yes.
Na labda hamkupata lawama zozote labda kutokana na hao ambao walifika hapa, labda kuna baadhi hawakupata na mambo kama.
Hapana, hatujapata lawama. Yani wote wameenea kabisa na zingine zimebaki. Nikuoneshe.
Ni moja kati ya vitu ambavyo labda tunafurahishwa navyo. Kwa hapa nyumbani Sister Mira anafanya vizuri, lakini kuna madada wengine wanafanya. Yupi labda unamkubali labda kwa upande wako?
Mimi najikubali kwanza mwenyewe.
Ndio, wa pili
Wa pili hapa. Sijui nimtaje nani ambaye namkubali kwa hapa.
labda wewe wafuatiliaji,
Mimi nawakubali wote tu ambao wanafanya hapa wa kike wenzangu. Mimi nawakubali wote. Yeah.
labda yupi unamfahamu na yupi ambaye labda ukiwa nyumbani unapigaga nyimbo zake zaidi sana?
Ya, yupo huyu dogo, huyu mdogo wangu huyu. Nani hapa? Dogo Zoo. Ya. Kale kadogo mi kama nakubali hivi kukasikiliza. Ya, yupo pia na Uba yupo. Yes.
Brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Good.
Nini?
Uko fresh?
Yeah.
Na labda kwa hili imekaaje? Tumekuona hapo umeperform mambo ambayo labda tulikuwa tuyafikirii na tumekuja kama ghafla hivi, labda unaweza ukatueleza kidogo kuhusiana na hichi ambacho kilifanyika?
So yeah, yani imependeza sana tena sana. So ni kitu ambacho kipo tofauti hapa camp kabisa. Yeah.
Na labda kwa hichi ambacho labda unasema kipo tofauti, unalipi la kuwashauri watu wengine ambao wanafanya kama nyie kwa ajili ya idea kama hizi?
Yani cha kwanza inabidi yani tuwe na moyo kama huu na tusaidie walemavu na wengine kadhalika. Tunajua wale ni wasiojiweza, yani ni watu ambao hawajiwezi, vitu kama na hivyo.
Okay. Na ni kipi ambacho kilikufurahisha sasa hapa wakati mnafanya hii sherehe yenu labda?
Yani cha kwanza ambacho kilichonifurahisha yani waliongo wote walifika, yani hiyo ndio ilikuwa furaha yangu kabisa. Yeah.
Na hapa kwetu labda kuna wasanii wengi na mambo mengi tu yanafanyika, inakuwaje labda kwa upande wako?
So ni fresh, naendelee kufanya, tunajua cha msingi yani ni kuendeleza camp tufike mbali. Yeah.
Hivi labda mshafikiriaga kufanya kuwa lebo BINGOTE Music?
Yeah, tumeshawahi. Yeah.
Labda mwaka gani au siku gani hicho kitu kitakuja kuanza kufanyika?
Soon tu mwenyewe utajionea. Yeah, huo ndo mpango wetu.
Ndio.
Yeah.
Kuona labda kwa upande huo kuna manager ndo ameruhusu au ni nyewe wenyewe?
Ni manager. Yeah, ni manager ndo ameruhusu. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda turudi kwa CEO kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Chris Boy kutokea hapa BINGOTE Music, labda wakati ametoka kuna nini kiliendelea?
Yeah. Yeah, alitoka tukaendelea na kazi kama kawaida. Yeah.
Labda wewe CEO ulikuwa umtaki,
Yule dogo nilikuwa namtaka, sema tu ajichanganya mwenyewe, ikabidi atoke hivyo.
labda alichanganya na nini? Pombe ama umalaya?
No, kuna kipunga kirefu alikipiga cha kundi ikabidi afukuzwe. Yeah.
Kama milioni 8 hivi.
Alipiga kama 900,000 hivi kama na uchafu mwingi sana.
Labda akuomba msamaha, mumsamehe, labda anairudisha hiyo hela na mambo kama hayo ili aendelee na kundi.
Laiti angeomba radhi tungemsamea, lakini mwenyewe tena alipanda. Yeah.
Na labda unafikiri kule alikoenda labda ataenda kufanya vitu ambavyo labda vinaeleweka?
Mimi sijui. Ni yeye sasa, mimi sijui.
Ndio. Maana tunaona watu wengi wanatoka kwenye makundi lakini anaenda anafanya vizuri, wapo wengi. Lakini kwa upande wako unavyomzoea labda kule ataenda kufanya vizuri.
Da, kwa kweli hapo sina comment mimi. Sijui kama atafanya poa asifanye poa. Ni yeye sasa na juhudi zake mwenyewe.
Ndio, ila wewe unamkubali sana.
Yuko vizuri.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini asifanye vizuri?
Yeah, anaweza akaenda nikamfikiria atafanya poa, mwisho siku akaniangusha. Yeah, aende tu afanye vizuri, maana tunataka kazi nzuri tu. Yeah.
Labda kwa manager alisema nini baada ya jamaa kupiga huo mpunga mrefu na akakatika zake?
Yeah, alivyopiga hicho kipunga tulimsikiliza atasema nini. Lakini mwenyewe akajifanya yani kama hajakosea vile. Maamuzi akawa ametolewa, bana ile hela irudishe baada ya siku kadhaa, hicho kipunga kiripotie. Jamaa kagairi toka. Yeah.
Labda baada ya hapo labda manager akufuatilia hiyo hela na mambo kama hayo.
Hamna tukujali. Yaani alivyokataa tu hatorudisha hela basi tukawa tumemwacha kabisa yani. Kaa tuendelee na kazi zetu, kama ametolewa.
Labda simu zinapigwa na nini, mnawasiliana yani?
Yaani kama kawaida ule ni mdogo wetu, kama kawaida tunapiga story fresh tena.
Na mpaka leo labda manager kwa hili ambalo mlilifanya hapa amechangia kwa asilimia ngapi?
Kwa kweli asilimia ni ndefu sana bro. Asilimia ndefu. Yaani yeye ndo captain wa mabosi wote ambao wali support hii kazi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaviona hapa nyumbani na hii idea ni moja kati ya idea kubwa za hapa nyumbani.
Sasa.
Una lipi labda la kujivunia kutokana na idea hii?
Da, kwanza nijipongeze sana kwa kazi ambayo nimefanya. Niseme kweli hakuna ambao washai kufanya idea kama hii. Hii ni ambayo ni ya kwanza kabisa tumeifanya. Hivyo niseme tu sisi ni wa kwanza, hicho najipiga tu kifua yani. Asante kwa hicho ambacho tumekifanya. Tutawafundisha wengine. Hicho tumekifanya ni kikubwa, wengine wataiga tu. Hicho tu ndo najivunia. Yeah.
Oh, na mpaka muda huu labda kwa hapa mazingira ya hapa nyumbani kuna nyimbo nyingi zimetoka. Unafikiri labda hii itakuja kupiku zile ambazo zishatoka?
Kama?
Sijaelewa swali bro.
La, nasema mpaka muda huu kuna nyimbo nyingi zimetoka hapa nyumbani, na unafikiri hii nyimbo itakuja kuzima zile ambazo zilitangulia?
Ai, hapa lazima izime bro. Hichi ni kitu kikubwa. Lazima kitishe. Mimi naelewa hivyo. Yeah.
Labda tu neno moja kwa mashabiki zako.
Yeah, mimi niseme kwamba asante kwa kutufuatilia na pia tumeshatoka kwenye ile channel ya TM Production. Sasa hivi tuko Bingote Music. Nyimbo zetu zote ambazo zilikuwa pale tushazihamisha pale. Kwa hiyo